Nanyi mtapewa; tafuteni, nanyi mtaona; bisheni, nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii.
Ask and it shall be given you, seek and ye shall find, knock, it shall be opened unto you. For everyone that asketh receiveth, and he that seeketh findeth, and to him that knocketh it shall be opened. Or what man is there of you whom if his son ask bread, will he give him a stone? Or if he ask a fish, will he give him a serpent? If he then being evil know how to give good gifts unto your children, how much more shall your Father which is in heaven give good gifts, give good things to them that ask him. Therefore, all things whatsoever ye will that men should do unto you, do ye even so to them, for this is the law and the prophets.
Kuokoka kwa kufanya kutafutiwa,
Salvation, people to seek for you,
kufunguliwa kwa kufanya kubishiwa.
and people to knock for you to be open.
Mwingine akubishie yeye, hodi ni nini?
Want to knock for you, okay.
Ni Yohana ndiye anataka kuingia, lakini wewe mwenyewe umesimama mlangoni, hubishi.
John wants to come in, but yourself, you're standing at the door. You don't knock.
Na alisema bisheni mtafunguliwa.
And he said, you knock, you shall open.
Hodi wenyewe hapa.
Anybody here knocking?
Wataka mwingine akubishie yeye, pastor akubishie yeye.
You want one else to knock for you. The preacher to knock for your sake.
Hapana.
No, no, no.
Imani iliyo yako wewe.
Your own faith.
Mtu anaokolewa kwa imani yake, mtu anapona kwa imani yake, mtu anaokoka kwa imani yake, mtu anafunguka kwa imani yake, mtu anapata haki kwa utumishi wake.
One is saved by his own faith. One is healed by his own faith. One is saved by his own faith. One is delivered by his own faith. One will be justified by his own servitude.
Una kichache utumikie Mungu.
You have little, you serve God all the same.
Utakwatuka katika hali ngumu mpaka utie matendo,
For you to get out of a difficulty until you do an act, like yesterday I told you.
kama nilivyokuambia jana. Na anasema hivyo katika Biblia, kidogo alichonacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali, na mali hizo ni nyingi kweli, lakini zina watu wasiojua haki.
And it says in the Bible, the little the righteous are is better than the riches of the wicked.
Utaitwa mwenye haki kwa unapojaliwa kuwa mwaminifu na kile kidogo chako kile, Mungu atakuinua katika umaskini.
You will be called righteous whenever enabled to be faithful with the little you have. God will uplift you from the poverty level.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wewe mawazo yako, una mawazo ya kupewa kila saa tu, kufanyiwa, kufanyiwa, havitakuokoa.
But you think of being provided for, being provided for. It won't save you.
Uwe na njaa na uanze na kile kidogo, utaitwa mwenye haki.
Be hungry and start with the little. You'll be called the righteous.
Kidogo alichonacho mwenye haki.
The little the righteous have.
Kumbe mwenye kidogo anaitwa mwenye haki.
The one with the little is called the righteous.
Atenda ni kidogo kweli, lakini ametenda, unaitwa mwenye haki.
Little, but it does something.
Ni 100 lakini umetoa zako, unaitwa mwenye haki.
100 shillings, but you give tithe, you're called the righteous.
Ni 50, ni 50 kweli ndio ulionayo, lakini unapotenda kwa Mungu unaitwa mwenye haki.
50 shillings truly, what you have. But whenever you do something to God, you are called to be the righteous.
Mungu anasema mwenye haki wangu ndio yule pale,
God says you are my righteous wherever you are.
na ana njaa, na ana njia zimefungika, wacha nimuokoe pale.
And is hungry. And his ways are blocked. Let me save him in this area.
Haleluya.
Hallelujah.
Na anasema mahali pengine aliye nacho ataongezewa.
And he says in one area, one with something shall be increased.
Wewe wataka uongezewe, una kipi?
You want to be increased for what do you have?
Ni kipi ulicho nacho?
What do you have with you?
Wanaongezewa ni walio nacho,
Those increased are those with something.
lakini wasema wewe sina, hata ulicho nacho utanyang'anywa.
But you say, I don't have. Even the little you have shall be taken away from you.
Maana yake mtendaji, unapotenda kitu kwa Mungu unasema mimi ninacho.
That means the doer. Whenever you do something to God, you say, I have something with me.
Ukitoa 50 unasema mimi nina pesa.
When you give 50 shillings, you say, I have money with me.
Unamwambia Mungu mimi ninazo na nina imani ya kutumikia.
You tell God, I have money with me. And I believe in serving you.
Anafungua milango huko.
He'll open more doors for you.
Aliye nacho una kipi ili uongezewe?
One with something. What do you have for you to be increased for?
Haleluya.
Hallelujah.